Mimi naitwa Tano Maneno kutoka Nzega, Tabora.
Ndio.
Nina ushuhuda mbili kwa matendo makuu aliyonitendea Mungu.
Karibu. Amen.
Mimi kuanzia tarehe 26 mwezi wa pili,
Ndio.
Mama Emma huyu huyu alitoroka nyumbani, huyu mke wangu.
Huyu mke wako mlipishana kidogo?
Yaani hatukupishana kwa sababu mimi niliamka asubuhi nikaelekea shamba, wakati wa kurudi jioni hayupo.
Ndio. Oh.
Na akawa amezima simu zake zote akaondoka.
Akaondoka. Haya.
Nikakaa kama wiki moja kwa ajili ya shamba.
Ndio.
Baada ya hapo nikachukua hatua ya kuja huku. Kawa nakuja na picha yake.
Saa hiyo hujui yuko wapi wala mawasiliano hakuna.
Sijui yuko wapi wala mawasiliano hakuna.
Oh.
Kwa kweli kuna neno unapenda kulitumia mtumishi la kwamba Mungu wa hapa anatengeneza maboma, si kubomoa maboma. Na kwa kweli umetengeneza maboma. Neno hilo ni la amina na kweli jamani. Mimi nikawa nakuja na hiyo picha. Ananigusa mtumishi, anagusa na hiyo picha. Nimehudhuria sana hapa katikati, mlikuwa mnaniona. Nikiguswa nadondoka na hiyo picha. Siku moja nikaja Jumatano ya matamko nikadondoka na hiyo picha. Alhamisi nikaamkia kwa mtumishi Laki. Kwa kweli naye mama Mungu ambariki na wasaidizi wake. Kwa kweli naye Mungu anamtumia kweli kweli.
Amen.
Nikaja hapa tena. Siku ya kufunguliwa kabisa sasa, tarehe 28, siku ya uzinduzi wa jengo la Mungu, hekalu la Mungu.
Ndio.
Ndo siku hiyo mke wangu anahitimisha miezi miwili na siku mbili.
Akiwa hayupo.
Hayupo wala mawasiliano hamna.
Haya.
Kumbe mimi asubuhi nakuja huku ibadani, yeye kule ameshaanza kumtafuta mdogo wangu, ameshaanza kutuma message kule. Anamuuliza hali ya nyumbani. Naye mdogo wangu kumbe namba alikuwa ameipoteza. Akawa amemwambia ngoja mimi naenda kanisani, tutaongea nikirudi. Mdogo wangu alikuwa anaenda kanisani. Sisi tukasali hiyo siku ya uzinduzi wa hekalu la Mungu, tukamaliza ibada. Nilikuwa na mtoto wangu yupo hapa, naye aliponywa siku hiyo hiyo.
Ndio. Oh.
Tukaenda kupanda gari, tulipata gari saa 10. Kufika Nzega saa 7 usiku kuelekea saa 8. Saa 8 kasoro.
Ndio.
Fika akafungua mdogo wangu geti. Akaniambia kuna namba hii hapa nilitumiwa message asubuhi. Inasemaje? Anasema shemeji, vipi hali ya nyumbani? Kwa hiyo angalia namba ni ya Mama Emma. Akamwambia ni ya mke wangu huyu huyu.
Mke wako huyu, Mama Ima huyu.
Mama Emma huyu huyu huyu. Tena hiyo namba ambazo alikuwa amezizima akasajili line zingine, amezirudisha kwenye simu. Kaanza kututafuta. Akamwambia basi kwa sababu ameendelea kukutafuta wewe, endelea kuongea naye wewe. Kesho yake tukaamkia shamba. Usiku huo ile ibada ya huku nilidownload, nikakesha nimeambatanisha hiyo ibada na picha yake inaongea asubuhi kwenye simu.
Sawa.
Asubuhi tukaelekea shamba, kurudi jioni. Kesho yake saa 5 akawa amenipigia saa 5 yeye Mama Emma sasa.
Ndio.
Akanipigia, halo halo, nikamwambia uko wapi? Mimi niko tu maeneo ya karibu.
Kumbe
Wapi? Maporini huku. Maana alikuja akahamisha na biashara yake, nilikuwa nimemfungulia duka la vitenge. Akasomba kila kitu akaenda nacho huku.
Akaenda huko kwa alikokuwa.
Akafungua biashara kumbe huku.
Haya.
Alianzia akaenda Geita, aliponieleza Geita akaona biashara haifai, akarudi maporini sasa akafungua biashara.
Haya.
Akanielekeza, nikamuuliza saa 5 usiku kuelekea, nikamuuliza huko gari inafika? Akasema hapa kuna siku mbili gari haziendi hata mjini, kuna haisi mbili tu zinaendaga mjini. Kuja huko nyumbani huko Nzega mjini. Hazipiti, huwezi kuja na gari huku. Nikamwambia kwa hiyo nitakupataje? Akasema mimi huku mtandao huku ni shida mpaka nikutafute mimi. Kuna sehemu huwa naitundika simu yangu, ngoja niitundike mpaka ufike. Na mimi nikamwambia itundike sasa hivi naanza safari.
Ndio utajua mke alivyo wa muhimu. Ukamwambia saa hizi saa 5 inaanza safari kukuja kukutafuta.
Sasa hivi usiku.
Mungu wangu.
Na kweli
Sasa una usafiri wa kuondoka huko Mayo?
Nilichukua pikipiki, si alisema pikipiki.
Oh, ukaondoka.
Nikaondoka.
Huyo
Nikaondoka na kijana mmoja, tukawa wawili. Fika pale tuliondoka saa 5 na dakika kama 10. Tulifika saa 8 kuelekea saa 9.
ya usiku Huko mahali Mamsapu alikuwa porini.
Porini huko. Mapolini kabisa.
Mamsapu namtesa Baba Ima.
Alipofika tukampigia simu, akatuambia kuna kibao hapo cha kanisa, mmefika hapo? Tukamwambia tuko hapa kwenye kibao cheusi cha kanisa kimeandikwa.
Sawa.
Haya, njoni huku mbele niwasubiria hapa center. Akatoka naye usiku wa saa 9 akasimama hapo center.
Mungu akitengeneza njia bwana, watu wanatafutana. Oh.
Kwa kweli namshukuru Mungu, usiku huo huo tukaonana naye, tukamuuliza kwa hiyo tunafanyaje? Akasema hapa nilikuwa nimeanzisha biashara, lakini gari za hapa zinaondoka saa 1 tu mapema Ya asubuhi.
ya asubuhi. Ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tukunje tu nguo za hizi duka, za duka tuzifunge mapema wazibebe. Akasema sawa. Twende sasa kwenye duka lako saa 12 kasoro hii. Tukaenda tukaanza kushusha duka, kukunja, kupakia mizigo yote. Na kutafuta wale wenye haisi, tukaongea nao wakabeba mizigo. Yule kijana tuliyekuwa tumeenda naye yeye ndo akapanda kwenye hizo haisi na mizigo, na mimi nikambeba kwenye pikipiki.
Twende mali yangu.
Twende.
Twende. Mambo ya kubebwa na haisi na wakati mtu na mali yake akaondoka. Hao mkaondoka.
Tukaondoka. Kafika nyumbani kwenye saa kama sikosei saa 4.
Oh,
kufika nyumbani na nikamwambia jiandae tunaenda shamba. Tulikuwa tunafanya kazi nani watu wa kazi shambani kwa tunavuna.
Ndio.
Kama watu wa Masarenge kama watu 60 hivi.
Oh.
Kaambia tunaenda shamba sasa hivi jiandae. Tukawasha gari tukaenda shamba. Wakati huo sasa.
Ndio.
Tumekaa tangu tarehe 1 sasa mwezi wa 5 tuko naye tunaenda shamba. Baada ya hapo tukapunguza kazi za shamba tukawa naye mpaka leo hii tukaja naye kwenye semina.
Ametulia mama wa watu.
Ametulia mama wa watu.
Mpe Yesu makofi bwana.
Kwanza baada ya hapo tukasema tumepotezana miezi miwili na siku kama 4 ndio tumekutana. Twende kwanza tukapime. Akasema sawa.
Twende
tukacheki afya kwanza.
Oh.
Maana hatukujua Mpango ya shetani hii hawezi kujua.
Msukuma hana mchezo. Mambo ya shetani.
Naye akawa hana maneno. Tukaenda kucheki tukakuta tuko vizuri, tukaendelea na maisha.
Basi. Mpe Yesu makofi ya kilo wewe. Sasa nashukuru mke wako amerudi na Mungu alishasema kwamba yeye si wa faraka.
Na kweli na mimi nashukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Maana hata mtumishi wake aliongea maneno yale yale ulikuwa unaniuliza hapa, akasema huyu mama sio yeye, lakini na imani, kuwa na imani atarudi.
ndio,
Wewe kamrudie Mungu, kaangalia zile kilipu za baba na zile alizokuwa Marekani, zile za laana. Fuatilie. Ukishazifuatilia hizo nani hizo klipu, utaona mke wako atarudi tena mapema tu. Na kweli nikawa nazifuatilia hizo na kesha nasikiliza.
Sasa si huyu hapa mapema.
matokeo Yake huyu hapa kweli niko naye.
Ndio huyu hapa. Eti mama nani? Mama nani? Mama Ima. Umesikia hiyo?
Ndio baba.
Ni kweli alivyosema baba kwamba uliondoka nyumbani?
Ni kweli.
Sasa uliondokaje na wewe bwana? Hebu tuambie taratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani shetani yupo kwa ajili ya ndoa, kuvunja, kuharibu.
Yo.
Yaani ilikuwa ni Januari, kuna zile mechi walikuwa zinaitwa AFCON, wapenzi wa mpira.
Sawa. AFCON ilikuwa inachezwa kule.
Ndio.
Ndio.
Sikumbuki vizuri kama ilikuwa kama Januari mwishoni kuelekea mwezi wa pili.
Ndio.
Tulikuwa tumekaa tu sebleni na baba akawa anaangalia mpira muda wa saa 5 usiku. Wakati nimekaa, nilikuwa nimekaa kwenye kochi, nikasikia kama kitu kimepita kifuani kikatokeza mgongoni. Nikasema au nimeegama vibaya?
Yaani kama vile mshipa fulani umeshtuka. Ila sikumwambia. Baadaye nikamwambia nataka kwenda kulala. Akaniambia umechoka, nikasema ndio. Nikaenda, ile nafika mlango wa chumbani nikasikia baridi ya ajabu. Nikasema kitu gani hiki? Nikapanda kitandani nikalala. Nikachukua, yani maumivu yale yakawa yanazidi, yani yanazidi sasa, kama vile yakaongezeka, kama vile mtu umeshawahi kugongwa na nge.
Yakaongezeka ndani. Oh.
Ndio maumivu niliyokuwa nayapata. Ni sehemu hizi wanaita za chembe ya moyo. Nikawa nimelala, nikasema au labda kuna kamshipa kameshtuka. Nikachukua Vicks ile kuchua, yani kama vile ndo nimechoma sindano ya pili. Maumivu makali, nikawa nahisi kama mtu wa kufa. Baadaye mume wangu akawa ameingia chumbani, nikamwambia umechoka kutazama? Akasema ndio, tangu tumeanza kutazama na usingizi. Sasa nikamwambia bwana, mimi naumwa. Sikujua kama ni shetani alikuwa na connection yake. Nilipomwambia kwamba naumwa, akafanya tu Akapanda kitandani akanigeukia, akatazama upande mwingine. Nikaumia sana, nikasema ninavyoumwa, alafu namueleza hanielewi ni nini, au ndo yeye au anaelewa nini kinachonisumbua. Baadaye ukaja ufahamu kwamba hili ni kombora. Nikaanza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, lakini hakunisikia. Nilikuwa naomba moyoni mpaka usiku kuna kucha. Kabla niseme kama nusu saa hivi, nikahisi kuna kitu yani yale maumivu mpaka unachanganyikiwa. Kuna kitu yani kikawa kinashuka, kinashuka.
Sasa baada ya vita hiyo yote mwisho ikaaje? Mimi nachotaka ngojea ukachomokaje?
Ni yani ule uchungu ulikaa moyoni mwangu. Kuna baadhi ya mambo akawa anayafanya yananiumiza sana, yananiumiza sana moyoni, yananiumiza sana moyoni.
Sawa. Unaweka moyoni, unaweka moyoni.
Sasa kuna siku alitoka, alivyotoka mapema tu saa 12, kwa saa 12 jioni, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mtu hajarudi nyumbani. Nikapiga simu, inaita haipokelewi.
Karoho kakauma.
Saa 7 nikapiga simu haipokelewi. Nikasema sijui, labda na yeye ni mtu mzima, sijui. Nikalala mpaka saa 9. Saa 9 akapiga simu kwamba mama, naomba nifungulie geti. Nikainuka nikamfungulia. Kurudi mtu amelewa chakali.
Baba Ima huyo
Yaani hapo ndo nikasema moyo wangu uliumia sana. Yaani niliumia sana. Nikasema hivi nitaomba mpaka lini? Sasa kama Mungu wewe unasikiaga, mbona mimi unisikii? Mtu akisimama vizuri kanisani tena haya yametoka wapi?
anarudi nyuma. Sasa kutoka hapo ndio kakasirika.
Moyo wangu yani nilikuwa na uchungu ambao yani mtu hawezi kunishauri kitu.
Hauelezeki.
Hawezi. Lakini nilimwamini Mungu hata nilivyotoka nikasema sasa wewe Mungu, huyu mtu ulimuumba wewe, ni kazi ya mikono yako, utamsaidia mwenyewe, mimi nimechoka.
Sasa Mama Ima ukamwaga huo ukaondoka kimya kimya.
Niliondoka kimya kabisa kwa sababu tulikuwa tusemeshani, hanisemeshi.
Si una watoto? Si una watoto nyumbani?
Ndiyo, wanne.
Wangapi? Sasa waliwaacha kwenye mazingira gani?
Siku hiyo maana wanasoma shule tofauti.
Oh.
Wawili wanasoma shule moja, kwa hiyo gari lao liliwachukua wakaenda, mmoja anasoma peke yake, gari lake naye likambeba likaenda, na mimi huku nikafungua geti safari.
Na
Moyo ulikuwa unauma kiasi kwamba labda unahisi kama unakupasuka. Yaani ulikuwa unaniuma sana kwamba ndio kwamba ndio.
ukifikiria watoto na nini? Alafu baba hajakupiga yeye, amekuja tu ametia moja moto baridi.
Yaani moyo ulikuwa unauma sana, lakini Mungu alikuwa, mimi naona kama vile alinitenga kidogo ili aweze kutufundisha.
Oh.
Akamfundisha yeye. Kwanza sikuamini kama kweli amerudi tena kwenye madhabahu, maana alikuwa ni mtu amekata tamaa. Yaani mtu anayerudia pombe ambapo uliokoka ukaiacha ni mtu ambaye yani amekata tamaa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu.
Sasa wewe ukaenda, sasa ukaenda huko kama baba alivyosema, na wewe unajaribu maana wewe naona ni mpiganaji mzuri, unatafuta maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mwishoni nini kilikufanya uanze kumtafuta au kutafuta watoto?
Yaani siku hiyo Jumapili anayoizungumza yeye, mimi nilienda kanisani.
Nilipofika kanisani, mtumishi wa ile kanisa alivyoanza kuhubiri akafundisha kwa habari ya msamaha, moyo yani ulio na uchungu. Nikasema mbona mimi sijawahi kumueleza haya mambo, ameyajuaje? Nikakaa kumsikiliza, akasema moyo uliojaa uchungu, akasema lazima usamehe.
Oh.
Akasoma andiko akasema Biblia inasema hivi, usiposamehe na Mungu Baba wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Watumishi wa kweli mahali popote unapokwenda ambao ni Mungu amewaita, huwa hawangojei wapewe taarifa na mtu, wanapewa taarifa na Mungu juu ya watu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa kumaliza kwamba baadaye mkatafutana na baba na mkasameheana, ndio ukarudi nyumbani.
Yaani ilikuwa Ijumaa hiyo siku, nikawa nasikia kwanza, nikasikia kurudisha zile laini, nikawa nimezirudisha zile laini zote mbili.
Ndio.
Sasa Jumamosi nikawa na, yani kulikuwa na nguvu fulani inaniambia mpigie simu. Nikasema nampigia simu, na wakati mtu kwanza kaniumiza, nikawa nashindana nayo hiyo roho, lakini iliendelea, ilijikuta kama sasa nimekumbwa na mapepo na garagara, sikula sikunywa. Yaani ile roho inashindana kwamba inaniambia mpigie simu, mtafute, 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 mtafute. Jumamosi nikamfuata mchungaji nikamwambia, baba, mimi sikukueleza, ni 1 2 3. Akasema kwa hiyo, nikamwambia najisikia, akasema ni vyema mpigie simu, mpigie simu msikilize. Na kweli nikarudi, nikaona zinaanzaje. Jumapili, Jumatatu saa 5 usiku nikasema ngoja itakavyokuwa.
Itakavyo na iwe, wacha nimpigie.
Nikapiga simu, nikasikiliza sauti kwamba ni ya ukali au, nikapiga akapokea tu vizuri, ndipo tulipoelewana.
Hebu wape makofi kabisa, Mungu amewashindia. Sasa mimi nachotaka niseme ni hiki. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, si ndio? Na nataka niseme Mungu anawaokoa watu wake kila mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo kama baba hajaokoka, mama ameokoka, usimkimbie baba kwa sababu ya tabia ambazo bado adui amemshikilia. Ni vizuri maadamu mnaheshimiana ni kumheshimu sana. Mtu akiwa Mkristo, hata kama ni mama au baba ambaye mwenzake hajaokoka, ni vizuri kumheshimu ili Mungu yeye mwenyewe ambaye bado hajaokoka aone tabia ya Mungu ndani ya mtu ambayo tayari Mungu ameshamwokoa yule mtu. Ndipo Mungu atatumia tabia ya huyo mtu mwenzake ndiyo kushughulikiwa na Mungu na hatimaye Mungu kumwokoa. Haleluya. Kwa hiyo mimi nataka niseme neno hili kwamba sasa mmesameheana.
Tumesameheana sasa hivi.
Mmesameheana sasa hivi.
Na hali hiyo ilitokea baada ya kuja ile kipindi chetu tulikuja naye tukatoa ushuhuda hapa. Baada ya kurudi, mwenzangu baadaye tufuatilie madhabahu hii, anatanga tanga, tunafuata huku tunafuata. Mwisho nikatoka kwenye reli sasa ndo nikaanza kujichanganya sasa.
Sasa sikiliza.
Sasa hivi kwa kweli naona Mungu ametutumia.
Ndio.
Tangu siku ile umetamka laana ya kizazi. Ukasema tufunge na kutubu masaa 12. Hapa tulipo tumefunga leo ndo tunamalizia. Tumeanza juzi wote, yeye, mimi na binti.
Oh. Oh.
Wote tumefunga tangu siku hiyo ulipotamka tu. Kesho yake tukaanza. Leo tunahitimisha.
Binti njoo. Binti naye alikuwa na shida gani?
Ushuhuda wa binti huyu, anamaliza chuo mwaka huu.
Ndio. Anamaliza chuo mwaka huu. Ndio.
Kila ikikaribia mitihani,
Simama hapa karibu na mama. Ndio.
anaumwa kama vile mtu mwenye kichaa. Anakuwa anaruka ruka, anadondoka mpaka darasa zima wanamkimbia. Anabaki rafiki yake tu aliyotoka naye Nzega. Kuna binti mmoja anaitwa Sana. Kama atakuja kuisikiliza hii clip, namshukuru sana.
Ndio.
Anapiga simu, baba, huku darasa zima tumemkimbia. Anaumwa, anaruka, afu anaongea maneno haya na haya, maneno mabaya anatamka kama vile mtu mwenye kichaa. Anaruka ruka mpaka anajiumiza, kama unaona ile kovu hilo hapo. Yaani kama vile mtu mwenye kichaa, wakati akuzaliwa na kichaa.
Sasa ndio mkamleta hapa.
Sasa ndo nikasema unaenda naye, nikamwagiza huko shule.
Ndio.
Akaja yuko hoi. Nikampeleka hospitalini akaongezwa kama tripu 2 za maji.
Baadaye hapo nikamuuliza umekaa sawa, maana tarehe 27 tunaondoka. Akasema niko vizuri nitafika. Kama mliona mtu alibaki peke yake hapa siku hiyo ya tarehe 28 na garagara binti, mpaka watu wote wakasambaa kanisa zima. Watumishi wa Mungu wakatuambia mashemasi kwamba vumilieni mpaka amke, msimwamshe. Ndio walikuwa huyo.
Ndio alikuwa huyu binti. Oh, mpe Yesu makofi kabisa.
Amefunguliwa.
Kwa hiyo amefunguliwa.
Amefunguliwa, alikuwa na hali ya kuwa akianza kurukaruka hivyo anatoka maupele mwili mzima, madudu madudu hivi, maupele maupele.
Oh.
Alipoenda hospitalini akamwambia, yani haya usitumie hata dagaa. Siku hiyo tulipotoka hapa na mama yake sasa amekuja akamwambia, wewe si umepona? Kula dagaa leo. Amekula hamna cha upele mpaka leo hii.
Hamna chopele mpaka leo hii.
Amepona.
Binti unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariamu.
Amin.
Oh. Sasa Mariamu, baba anasema ulikuwa unapata shida ukiwa shuleni.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ndio.
Oh. Kwa hiyo ikipatikana hiyo shida unashindwa hata kusoma.
Yaani ilikuwa hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa hivi, yani kile kikaribia mtihani, kama kwa mfano labda mnaenda kufanya test 1, kama hivi leo mnajiandaa afu kesho mtihani.
Ndio. Sawa.
Unakopo vizuri tu, lakini karibia saa 11 ile asubuhi, saa alfajiri ile mnajiandaa mwende kwa ajili ya mtihani. Unajikuta yani kipanda uso kinakusumbua sana upande huu, kilikuwa kinauma upande huu ambapo nimeshona huku.
Kinaanza kuuma.
Kilikuwa kinaniuma sana, nikiamka vile najiandaa naenda kuogelea. Sasa siku hiyo nikopo najiandaa natoka sasa kuoga. Ile nimefika tu ndani nikasema kwamba nivae mapema kabla muda hujafanya nini, haujafika. Nikuta nafanya nini? Napitia pitia. Sasa ile nimemaliza tu kuvaa, sijamaliza kuvaa shati, sasa nimemaliza sketi. Nikawa nahisi kizunguzungu, yani kichwa kinazidi sasa. Maumivu yanakuwa makali, yani siwezi kuona, nahisi kabisa hivi dunia yani inazunguka, ni kile kipanda uso kabisa kile chenyewe cha upande mmoja. Siwezi kunyanyuka wala kufanya chochote. Nikamwambia wale wa chumbani kwangu ambao maana tunalala watu wanne chumba kimoja hostel.
Sawa.
Nikamwambia kwamba naomba mnifanye nini, mniombee. Pia mpigie baba yangu na mama yangu mwambie kufanya nini, waniombee. Baada ya kumaliza kuongea hivyo sikujitambua tena, nikawa ndo yani nimepoteza fahamu.
Oh. Umepoteza ufahamu.
Ndo nilipokuja kuzinduka akaniambia kwamba baba yako alikuombea na mama yako. Mimi nikajikuta niko kanisani, nimeshapelekwa kanisani, nimeombewa, then nisharudishwa hostel sasa.
Na watumishi kanisani. Oh.
Nimeshajisikia vizuri. Kwa hiyo yale ikaendelea vile vile, ikawa inanisumbua, yani nikawa napitia wakati mgumu, nikawa nasema kwa nini ni mimi? Kwa nini kile ikifika mitihani inakuwa ni hivi? Nikawa naomba hivyo hivyo, naomba, naomba, kuna viroho vinanitokea mama yangu yule mzazi sasa, maana huyu hapa ni mama yangu mlezi. Vikao vinanitokea mama yangu yule mzazi ananiambia sitaki usome, nataka nikuue, nataka uwe mchawi, nataka uwe mchawi wa nchi kavu na majini.
Oho. Mchawi wa nchi kavu na majini.
Na majini. Tu tunakunywa damu. Kwa hiyo ile hali ikopo inanitokea usiku, anakuja, yani naona kabisa wananichukua ila mimi sijui wananipeleka wapi. Ikatokea kuna siku nikahisi kabisa naota kwamba nimebakwa na wanaume hawa watatu kwenye ndoto. Sasa ile kitu kiliniumiza sana. Nikasema kwamba kwa nini mimi? Kwa nini mama yangu mzazi anifanyie hivi?
Kawa unaumia sana.
Naumia, kuniuma naumia.
Sasa ndio baba akakuleta sasa mkaja hapa.
Ndio baba sasa ile siku nimezidiwa sasa nipo shule.
Sawa.
Nikampigia simu nikamwambia baba, mimi hapa nilipo naumwa, ila nilikuwa nishamaliza nini mtihani wa mwisho sasa ambao wa kuhitimu sasa chuo.
Oh. Sawa.
Nimemaliza. Nikamwambia kwamba baba najisikia. Baba akaniambiaje, kwa hiyo unataka uende hospitali au nikutumie nauli uje nyumbani? Nikamwambia nataka kuja nyumbani. Nilipokuja nyumbani nilikuwa sipo vizuri, nimezidiwa, nisiwezi kufanya chochote. Kwenye gari penyewe tu nilipanda kwa yani tu, yani kwa shida, nikawa namuomba Mungu, naomba tu Mungu nifikishe nyumbani nikiwa mzima.
Kwa shida. Okay, ndio baba akasema ndio baadaye mkakubaliana kaletwa hapa.
Ehe.
Sasa ulipokuja hapa nini kilitokea wakati tunaomba?
Nilikuja hapa bado ukasema kwamba wale wa nanili sasa waliotoa michango ya ujenzi wa kanisa ukasema milioni 1 na kuendelea, tukawa tumekuja hapa na baba yangu, tukawa tumeshika pamoja.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa vile unaomba ukawa unaongea, sasa mimi nikawa nahisi kama vile kuna nguvu zinaingia, kama vile unataka kunigusa, nikawa naona kabisa unanisogelea hivi, nikawa naishiwa nguvu nikiwa nimevaa nguo hii niliyovaa leo.
Hii.
Nikaanguka mahali hapo, sikuelewa kilichoendelea, maana nikawa sijitambui tena.
Oh.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Household.
Akiwepo agent yoyote aliyokaa karibu na familia hii, akiwepo adui yoyote aliyekaa karibu na maisha ya mtu huyu, kwa Damu ya agano, kwa damu ya Yesu Kristo, maajenti
If there is any agent that they are close to these families, if there is any enemy that's sitting close to this life, By the blood of the covenant, blood of Jesus Christ, the agents that they sown,
waliojiapisha na kufunga nafsi ya mtu huyu,
that they sown and they bind the soul of this person.
waliojiapisha kutoa kafara, waliojiapisha kuharibu uzao wake, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru mauti hizo, ninaamuru mateso hayo, ninaamuru magonjwa hayo, ninaamuru laana hizo zirudi zilikotoka, zirudi zilikotoka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
They swear that to sacrifice this person. They swear to destroy her offspring. In the name of Jesus Christ, I command this death. I command this persecution. I command this sickness. I command this curse to go back where they come from. Go back to where you come from. By the authority of the name of
Ushuhuda unaendelea.
Toka hapo mpaka leo hivi, na ile siku tulivyokuja tena ilikuwa hiyo hiyo siku sasa, tarehe ngapi? Tarehe 28 Jumapili ndio nikawa nimefunguliwa kabisa nikiwa mzima wa afya, sijaona allergy yoyote, nikala dagaa, hamna chochote kilichonitokea, wala nitokei tena, wala hamna chochote kinachonitokea.
Wala hawakutokei tena kukuambia tukaenda, washindwe kabisa na
Amina.
hebu mpe Yesu makofi. Mimi nachotaka niseme familia yoyote ambayo imetengana kwa njia ya nguvu za giza ama imetenganishwa kwa namna tu ya uharibifu fulani, na watoto wanapata shida, wanajiuliza maswali yasiyo naisha, nataka nikwambie laana imeondoka na familia zile zitarudiana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu ule uchungu ule mshale ule
Uliondoka.
nilivyorudi nikawa natazama ile clip ya ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 3.
Sawa.
Baba ulifundisha hapa, baadaye ukaita wanaoumwa tumbo, wengine wamelishwa, wengine matumbo yao kama yanajaa gesi.
Ndio.
Na mimi nikawa nimeshika hapa nikiwa nyumbani tena, nikiwa nyumbani.
Ukiwa nyumbani. Sawa.
Nilipokamata hapa, wakati unaombea wale watu wanaoumwa matumbo, waliolishwa sumu, yani ulivyo tena sikuimaliza, nikaikatisha chakula wameivisha kule, mama karibu chakula, nimeisitisha kwamba nitamalizia. Kumbe yale maombi tu ya mwanzoni mimi tayari huko.
Wewe tayari.
Tumeenda mezani na baba, ile tunapakua chakula kuweka kwenye sahani. Yeye akasemaje? Yeye mama akasema, nasikia tumbo au yale maombi. Yaani yeye akasema nasikia tumbo, mimi huko kichefuchefu.
Haya.
Nikanyanyuka mbio kwenda kwenye sinki, nilitapika yani uchungu, yani vitu vichungu vya rangi ya njano.
Haya. Oh.
Yaani nilivyomaliza kutapika baba, mpaka leo hii hakuna cha uchungu wala mshale haupo.
Nendeni na amani ya Bwana. Haleluya. Na Bwana ni tano. Wewe ndio tano.
Tano.
Sasa usirudi nyuma tena bwana.
Siwezi kurudi nyuma sasa hivi mpaka.
Sasa wewe unafikiri unaporudi rudi nyuma nani atalinda hii cheupe? Na wewe unajua Wasukuma wanapenda wanawake weupe. Wameona hivyo wanasema hii kitu tutasambaratisha. Sasa ili isisambaratishwe, kaa na Yesu vizuri.
Amina.
Amina.
Siwezi kurudi nyuma tena mpaka maisha yangu yote.
Amen. Mungu awabariki. Mpe Yesu makofi kabisa.